Kwa ufupi ni kwamba nadhani mlikuwa mnasikiliza kilichoendelea pale, sio upigaji kura, wapiga kura kuwa huru, ila kilichotokea pale naweza nikasema ni uhuni. Unajua mimi nimekuwa niko kimya muda mrefu sana na nitaongea siku nyingine, leo sio wakati mwafaka, lakini wajumbe wa baraza kuu, hata nyinyi mngekuwa huko ndani, kilichofanyika kwa mimi nakuaga nakwepa sana kuzungumza maneno makali kwa sababu naheshimu sana viongozi wangu, lakini sikujua kama Chadema kunaweza kufanyika uhuni wa kiwango hiko. Mimi ni Chadema, nitaendelea kuwa Chadema vizuri tu, nasema vizuri, lakini kilichofanyika pale my friend, uhuni wa kiwango cha hatari.
Lakini Halima, wengi walikuwa wako nje hawajajua nini ni hatima yenu kutoka kule ndani. Labda mngeweza kutuambia nini?
Nasema nitaongea siku nyingine, lakini sentensi moja inayosema ni hivi: si tuko chini ya jua hapa, si tunamwamini Mungu mmoja, sio? Kilichofanyika pale hata Mbowe mwenyewe anajua ni uhuni. Nashukuru.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.